Kwenye jiji la Mwanza siku ya leo zimeandaliwa operesheni maalum ambazo zitakuwa katika wilaya ya Ilemela na Nyamagana kwa ajili ya kusaka wahalifu mbalimbali hususan vijana wanaojihusisha na matukio ya uvutaji wa bangi na makosa mengine yatokanayo na matumizi ya madawa ya kulevya na uhalifu mwingine wote kwa ujumla ambao utatolewa taarifa kupitia kwa wananchi. Askari wetu ambao tayari wako kwenye operations wataweza kushughulikia mara moja. Lakini sambamba na hayo, nimependa ni wape taarifa hasa kuhusiana na matukio ambayo yamejitokeza katika kipindi cha wiki hii na namna ambavyo jeshi la polisi tumeweza kuyashughulikia. Ni kwamba siku ya tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2024 ilikuwa ni majira ya saa 12:30 katika kijiji cha Nabweko ambacho kipo wilaya ya Ukerewe, ulionekana mwili uliotambuliwa na wazazi wa huyo mtu. Wazazi hao ni Hamisi Daniel Mpandwe ana miaka 39 na mama ambaye anaitwa Rehema Peter Mika miaka 43, wote wakazi wa kijiji hicho cha Nabweko katika kisiwa cha Irugwa. Waliutambua mwili huo kuwa ni wa mtoto wao aitwaye Peter Hamisi Daniel, na mwili huo ulikuwa umetelekezwa kwenye jengo ambalo lilikuwa halijakamilika kujengwa, yani pagala. Binti huyo aliuawa kwa kukabwa shingo kisha kufanyiwa tukio la ukatili la ubakaji. Inadaiwa kwamba siku ya tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 2 za usiku, binti huyo Tatu Hamis Daniel alikuwa akicheza na wenzake, ndipo alitokea bwana mmoja ambaye amefahamika kwa jina moja la Jackson, ambaye ni mjomba wake, lakini pia ni rafiki wa babake mzazi na binti huyo. Binti huyo Tatu Hamis alichukuliwa kwa madai ya yule mtu aliyemwita mjomba kwamba anakwenda kumnunulia pipi dukani. Ndipo alitoweka na binti huyo kusikojulikana hadi mwili wake ulipokuja kupatikana tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2024 akiwa tayari amefariki dunia. Mwili wa marehemu Tatu Hamis Daniel umefanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na wananchi wameendelea na misako mkali katika eneo hilo la Ukerewe na maeneo mengine ili kumtafuta bwana huyo aliyejitambulisha kwa huyo marehemu kwamba ni mjomba wake na kutoweka naye ili aweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua kwa kitendo hicho cha kufanya tukio hilo la ukatili mkubwa. Na mara atakapokuwa amekamatwa, jeshi la polisi hatutasita kutoa taarifa kwa kwenu ili muweze kuwafahamisha wananchi, lakini pia hatua stahiki za kisheria zitaweza kuchukuliwa. Katika tukio hilo la kusikitisha, jeshi la polisi tunatoa wito kwa watoto, lakini tunapenda kutoa wito kwa wazazi wote kuhakikisha kwamba wasiwaamini watu ambao hawawafahamu, na watoto wachukue tahadhari pale inapojitokeza mtu yeyote ambaye anatengeneza urafiki wa kulazimisha kwa watoto. Watu hao hugeuka kuwa wabaya na kufanya matukio ya kikatili kama haya. Jeshi la polisi pia tunaendelea na uelimishaji katika dawati letu la ukatili wa kijinsia na watoto, na tunaomba wazazi inapojitokeza elimu zile zinatolewa na askari wetu ambao wako kwenye yale madawati wajitokeze ili kuweza kupata elimu, itawasaidia kuepukana na matukio haya ya ukatili wa kutisha. Tukio lingine ni kwamba siku ya tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2024 Hii ilikuwa ni majira ya saa 9 alasiri huko katika kitongoji cha Kongowe, kata ya Nyanguge, wilaya ya Magu. Katika kituo cha polisi Nyanguge kuliripotiwa taarifa ya mtu mmoja aitwaye Mariam Marco, huyu ana umri wa miaka 27, ni mkulima na mkazi wa Kongowe. Huyu alijaribu kujiua kwa kunywa sumu. Baada ya taarifa hizo kufika katika kituo cha polisi, jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi waliweza kumchukua muhanga huyo na kumpeleka katika kituo cha afya Mabuye kwa ajili ya matibabu. Ina maana alikuwa amekunywa kiasi cha sumu. Wakati madaktari wanajaribu kuokoa maisha yake, huyu Mariam Marco aliweza kufariki dunia. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi wa kitaalamu na kukabidhiwa kwa ndugu zake kwa ajili ya taratibu za mazishi. Chanzo cha tukio hilo ni msongo wa mawazo, hasa ambao ulitokana na kutengwa na mume pamoja na ndugu zake kwa sababu ya ulevi wa kupindukia. Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tunawaasa wananchi wote kufuata njia sahihi za kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili katika maisha, hasa kwa kuhusisha ndugu, jamaa na marafiki, viongozi wa dini, lakini kama kuna uwezekano pia kuwahusisha hata washauri nasihi, ili kuepusha madhara yanayoweza kujitokeza. Ukiwashirikisha hao wote katika kuwaeleza, watakupatia ufumbuzi, na hivyo wananchi wanaweza wakaondokana na msongo wa mawazo unaopelekea matukio haya ya kujidhuru au mauaji. Lakini pia tunachukua nafasi hii kuzidi kuwakumbusha wanafamilia wote kuendelea kutoa ushauri nasihi kwa watu ambao wamejikuta katika lindi la ulevi na kujikuta wanapata changamoto za ulevi uliokithiri, hivyo kuwa na msongo wa mawazo na kushindwa kuwa wazalishaji mali katika familia, ili waweze kubadilika, wabakie kuwa raia wema wanaoshiriki shughuli za uzalishaji mali, ili familia zibaki kuwa na upendo na furaha. Ndugu waandishi wa habari, vile vile tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 12 za jioni katika mwalo wa Ihumilo. Mwalo huu wa Ihumilo uko kwenye fukwe za Ziwa Victoria katika eneo la kata ya Uchelele, wilaya ya Nyamagana, ambapo mtu mmoja aitwaye Kurwa Mkami, huyu ni mtoto mwenye umri wa miaka 9 na ni mwanafunzi wa darasa la 3 katika shule ya msingi Luchelele. Huyu alishambuliwa kisha kuvutwa kwenye maji na mamba wakati anaoga kwenye fukwe ya ziwa hilo. Alivutwa na mamba huyu. Baada ya taarifa hizo kuripotiwa kituo cha polisi, jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka ya wanyama pori yani TAWA na wananchi wa eneo hilo walifika katika huo mwalo na kuanza jitihada za kumtafuta mtoto huyo. Ilipofika siku ya tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka huu